Taarifa mpya zimeibuka kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina Mohamed atazuru Nairobi kuhusu ripoti zinazodaiwa kuwa zilifichuliwa na idara ya ujasusi wa kijeshi ya Marekani. Kulingana na Umoja wa Mataifa, Amina alinukuliwa vibaya kwa kuwa anamheshimu sana Rais William Ruto na atakuja Kenya kutoa hakikisho lake. Waziri wa masuala ya kigeni Korir Sing'oei ameweka wazi kuwa Kenya imesikitishwa na matamshi ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, ingawa bado hawajaelewa ukweli wa matamshi hayo. Korir Sing'oei: ni wazi kuwa Kenya imewasilisha kutoridhika kwake kwa Umoja wa Mataifa. Ni wazi kuwa Amina Mohamed atakuja Kenya kufanya mkutano na Rais William Ruto na kueleza haswa alichosema. Video ilivuja akiongea na bosi wake Antonio Guterres ilirekodiwa na idara ya ujasusi wa kijeshi ya Marekani. Iwapo Rais William Ruto atamlaza Amina Mohamed nchini Kenya kutokana na taarifa yake ya hivi punde, tusubiri tuone. Ukweli unabaki kuwa Kenya ndiyo mwenyeji wa ofisi za Umoja wa Mataifa na kwa hivyo kauli ya Amina Mohamed haikuwajibika. Hii hapa ni chapisho la Citizen Digital mtandaoni. UN spokesman Stéphane Dujarric said on Friday there had been a horrendous distortion of Mohammed's comments which has been taken out of context. "She has the highest regard for President Ruto and his leadership," said Dujarric, adding that Mohammed will visit Nairobi later this month on a pre-planned trip in which she will meet the president. Kenya's UN ambassador Martin Kimani told Reuters on Friday he had spoken to Guterres and Mohammed to seek clarity on the import of their concerning reported sentiments and to express Kenya's opposition to the surveillance of the Secretary General. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako ili upate kusubscribe kwa chaneli hii. Shukran kwa kutazama.